Ndugu yangu, kama mlivyoniuliza nimeona nini, nimejifunza nini kuhusiana na tukio la leo. Kweli kwamba kwa kifupi Itunda ni mtu wa watu, na alama moja inaonyesha kwamba huyu Itunda ni mtu wa watu ni jinsi ya umati uliotoka sehemu mbalimbali za nchi hii kukusanyika kuja kushuhudia tukio hili. Watu wametoka Songwe, wametoka Tanga, wametoka Arusha, wametoka Dodoma, wametoka Mwanza, wametoka Zanzibar. Na Zanzibar wametoka rafiki yangu ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Visiwani. Hii ni kushuhudia kwamba Itunda ni mtu wa watu. Historia inambeba Itunda. Itunda anaelekea amezaliwa katika familia fukara sana, ya kimaskini sana, na hii ndio inamfanya aonekane ni mtu wa pekee ukilinganisha na watu wengine. Inaonyesha alivyosoma na mpaka amefikia hapo amepitia matatizo mengi sana, na matatizo hayo anapoyakumbuka ndipo anapofikia kuwajali na kuwatunza watu wengine. Lakini sehemu zote alizofanya kazi, ukianzia na Ileje alifanya kazi kama katibu msaidizi wa Chama cha Mapinduzi. Ukienda pale aliacha historia nzuri sana. Lakini ukienda pale mkoa wa Mbeya alifanya kazi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Wakati wake aliutuliza mkoa wa Mbeya na hayo yote alimbeba. Na hata alipofanya kazi makao makuu kama afisa wa Chama cha Mapinduzi makao makuu Dodoma, ukiwauliza watu wa pale jina la Itunda halizungumzwi kwa mabaya, inazungumzwa kwa mambo mazuri. Lakini pili, alipelekwa wilaya kama mwarobaini na kutatua matatizo ya wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe, kumbuka, ina mitego, ina madini, ina mazao ya chakula na mambo mengine, hasa mazao ya madini. Mazao ya madini ina watu ambao wana pesa kuliko mshahara wa DC, wa mkurugenzi, wa mtu yote ambaye ni mtumishi wa serikali. Hivi unapokwenda kuongoza wilaya hili, moja, nitakuwa ujishushe. Pili, nataka usijiinvolve katika mambo ya uchimbaji. Ukifanya hayo, unaweza ukafanya kazi vizuri katika wilaya ya Songwe, na ndicho alichofanya ndugu Itunda. Lakini pia katika Chama cha Mapinduzi, Itunda ni mtu ambaye katika wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla anakisaidia sana Chama cha Mapinduzi kwa ushauri, kwa maelekezo na kujishusha kwa watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu. Kwa hiyo mtu huyu ni mtu wa pekee kabisa. Unamwona kabisa anavyoongea, anavyojinyenyekeza, unaona ni mtu kabisa kwamba huyu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo hofu ya Mungu ndiyo inayomsababishia pengine akaonekana mtu wa pekee tofauti na watu wengine.